Nimeacha vitu vingi sana, nimeacha kabisa vitu ambavyo nilikuwa navifanya. Mungu amesema nifike hapa siku ya leo. Bwana asifiwe. Sababu yako, sababu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana, ndio maana anasema nije nikuone. Bwana asifiwe. Haujui nini inaweza kafika kesho, haujui yaliyo ya kesho, lakini amependa leo nifike hapa kukuambia kuwa anakupenda sana. Bwana asifiwe. Na anakuambia ukaze, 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 kaza mwendo, kaza mwendo. Tuko karibu kufika nyumbani mwa Baba. Bwana asifiwe. Tunakaribia fika kwetu. Bwana asifiwe. Tutasoma neno la Mungu katika Yeremia. Sijui kama mnaweza mkatusomea kama inawezekana. Yeremia 31 mstari wa 3. Na mwingine anaweza akatutafutia Kutoka 20 mstari wa kwanza kama inawezekana. Sino nitasoma Yeremia sura 31 mstari wa 3. Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Bwana asifiwe. Nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Na katika Kutoka sura 20 mstari wa kwanza inasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Bwana asifiwe. Anakupenda, hiyo ndiyo neno lako. Mungu anakupenda. Alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Bwana asifiwe. Akakuumba kwa mfano wake. Akasema nimtume nani ili aende kuwaokoa wanadamu? Bwana Yesu akasema unitume mimi. Bwana Yesu akashuka akafa kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Leo sasa neno tutakalolisoma kabisa ni katika Yohana 21 mstari wa 15 mpaka 17. Yohana 21 mstari wa 15 mpaka 17. Bwana Yesu asifiwe. Basi alipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Akamwambia tena mara ya